Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, mtazamaji wa Morning Dew, baada ya kilio cha muda mrefu sana na Morning Dew tulitia timu hapa kuzungumza na wananchi baada ya kadhia hii kubwa ya uhaba wa daraja hili kukosekana, lakini pia tukazungumzaga na mwenyekiti wa serikali za mitaa na akasema serikali ipo na nia kubwa zaidi ya ujenzi wa daraja hili, ambapo mvua zikiwa zikinyesha watoto wanashindwa kwenda shule na magari yale ya shule yanashindwa kupita hapa kwa ajili ya kuwapeleka watoto shuleni. Na hatimaye kilio hichi cha muda mrefu kama unavyotazama hapa, ujenzi unaendelea wa daraja hili la huku kwa Mama Ndeshi baada ya kilio cha muda mrefu. Tunakwenda kumtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Luis Haruna Sebalua kuzungumza naye kuhusiana na ujenzi huu wa daraja hili la kwa Mama Ndeshi. Je, ni lini utakwenda kukamilika? Lakini pia kilio kikubwa kilikuwa kwa wananchi hawa wa Mbezi Luis. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, twende sambamba mpaka kufahamu kiini na mzizi baada ya kukatika wa ujenzi wa daraja hili. Naam, tumeona ujenzi hapa unaendelea. Ilikuwa ni kero kwa kipindi kirefu sana kwa wakazi wa Goba Mpakani, wakazi wa Komandeshi, wakazi wa Msikitini juu huko, lakini tunaona kuna ujenzi unaendelea. Ujenzi huu umeanza lini, lakini pia unatarajia kukamilika lini?
Ni kweli kama ulivyosema, kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa wakazi wa Mama Ndeshi, hususan mtaa wa Luis. Ukiunganisha maeneo ya Goba mpakani, hiki ni kivuko cha muda mrefu, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini tulipoingia madarakani, ili daraja ilikuwa ni changamoto na wananchi walikuwa wanajitolea nguvu zao, lakini zilikuwa zinapotea bila utaratibu wowote, kwa maana walikuwa wanahangaika. Lakini nilivyoingia madarakani nikapiga kelele sana kwenye vikao vyetu vya ODC ya kata ya Mbezi. Kilio kikubwa ilikuwa ni daraja la kwa Mama Ndeshi linalounganisha kati ya kwa Mama Ndeshi na Upendo Utawale. Watu wamepiga kelele sana, lakini kilio kile nikapeleka kwenye vikao vile vya ODC, tukajadili vizuri, lakini baada ya mwaka hatimaye sasa kupitia manispaa ya Ubungo tukaazimia wote kwenye vikao vya full council. Mheshimiwa diwani pale ni mjumbe halali wa vikao vile, akapeleka hiyo kilio. Lakini kile kilio kilivyotoka kwa full council pale kikaenda bungeni. Bungeni Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, huyu ni mbunge wa Kibamba, akalia sana na hili daraja. Lakini kama haiamkiniki, nimetoka hapa mpaka Dodoma mimi mwenyewe kwa nauli yangu mwenyewe. Nikafika pale, Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu ambaye ndio mbunge wetu wa Kibamba akanipokea vizuri, nikamweleza shida yangu. Shida yangu kubwa ni daraja la kwa Mama Ndeshi. Akaniuliza, mwenyekiti, umekuja kwa ajili ya daraja au umekuja una shida nyingine? Nikamwambia kilio changu mimi ni daraja tu. Basi Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu akaniambia, mwenyekiti, panda gari wewe rudi Dar es Salaam. Nilivyorudi Dar es Salaam baada ya wiki tatu, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi akapigiwa simu na mheshimiwa mbunge. Alipopigiwa simu akamwambia, mwenyekiti, waambie waende pale darajani, nimeshafanya utaratibu, kwa hiyo daraja lile linaenda kujengwa. Hili daraja sasa hivi lina kama wiki moja, almost wiki moja na siku tatu au siku nne. Na hili daraja litachukua miezi 5 kwa thamani ya pesa shilingi milioni 273 za Kitanzania. Lakini sasa kwa jitihada za wakandarasi kama mnavyoona hapa, wamesema ni almost miezi, yani imezidi sana miezi 3, lakini wanakusudia kama fedha ipo, wanasema ndani ya miezi 2 basi watu watakuwa wanapita vizuri hapa kwenye daraja. Kwa kweli ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Na niseme ndugu waandishi wa habari kwamba katika wenye viti wote waliopita kata ya Mbezi, mwenyekiti mimi ndio nimesimamia miradi mikubwa na fedha nyingi za serikali kwa data. Ya kwanza tukija hii kwenye vivuko tu, hivi vivuko na madaraja, yani nimesimamia si chini ya shilingi milioni 440. Kivuko cha kwanza ni pale shule ya msingi Mbezi Luis na shule ya sekondari ya Amos Makalla. Imegharimu shilingi milioni 35 za Kitanzania. Lakini Muhimbili kuna kivuko pale kwa Mzee Atibu. Kile kivuko kimegharimu si chini ya milioni 50 na kitu. Tunakwenda kwa data. Lakini kama ukiacha hilo, kivuko cha kwa Bwege Kimegharimu si chini ya shilingi milioni 150. Tunakwenda kwa data ambazo takwimu hizo sasa ukizijumlisha na wenye viti waliopita, hamna mtu mwenye aliyesimamia miradi mikubwa ya serikali mikubwa ya namna hiyo. Lakini daraja hili kama nilivyoongea, nimesema kwamba linagharimu shilingi milioni 273 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo ukijumlisha miradi ya vivuko peke yake ni kiasi cha milioni hizo milioni 440. Ukija kwenye miradi ya elimu, nitazungumzia kipande hicho kidogo. Shule ya sekondari ya Amos Makalla ni shilingi milioni 440, nayo imegharimu hivyo pamoja na madawati na matundu ya vyoo. Lakini ukiacha tuna madarasa mawili shule ya msingi shilingi milioni 40. Ukiacha hiyo, nilivyoingia madarakani kulikuwa hakuna library, sehemu ya kusomea. Nini library? Library. Kulikuwa hamna sehemu ya kusomea, lakini serikali imewekeza pale shilingi milioni 10. Kwa hiyo vyote ukikompea
Hizo library katika shule gani, ya msingi au Amos Makalla?
Shule ya msingi Mbezi Luis iko pale. Kwa hiyo watoto wanachukua vitabu pale, wanajisomea, wanarudisha. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nimesimamia fedha za serikali nyingi mno kuliko wenye viti wote walionitangulia, na nimekuwa mwaminifu. Nimehakikisha hakuna hata tone la nondo ambalo linaondoka wala sementi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, kazi yetu ni kulinda fedha za serikali. Lakini pongezi nyingi sana ni mheshimiwa, kwa kweli ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kwa kile alichokuwa anasikia kilio cha bungeni cha Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Kwa kweli tunamshukuru sana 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 kwa kuleta fedha hapa mtaa huu wa Luis kiasi cha bilioni 1 na pointi kadhaa, ukiacha miradi ya maji na miradi mingine. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tumeona kwamba kuna baadhi unasikia minong'ono kwamba barabara hizi zitakuwa za kiwango cha rami, ikiwepo ile barabara ya Luis na zinginezo. Kwenye meza yako tunazitegemea labda ukarabati huo unategemea labda kuanza lini, ama kwenye meza yako hazipo, hamna kitu kama hicho?
Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba fedha barabara hizi zitakuwa za kiwango cha lami, lakini zinakwenda kwa awamu. Kwa mfano kama sasa hivi tuna kilomita 8 ya barabara za lami kutoka pale Makabe kuelekea Msumi. Zikitoka sasa zile zinakuja, hiyo ni mradi wa DMDP. Mradi wa DMDP, barabara ambazo zimeainishwa ni hii barabara ziko 4. Ni barabara ya Mbezi Luis ile ya kule ya kwenda shuleni, lakini na barabara hii. Lakini ukiacha barabara hii kuna barabara ile ya kutoka kwa Aureke shuleni, halafu inakwenda paka kwa Msememba kutokezea Tegeta. Zote hizi zinatoka. Kwa hiyo hizo barabara kwa mtaa huu wa Luis na barabara ya Muhimbili. Na mtaa wa Luis ndio kipaumbele. Lakini kupitia huu mradi wa DMDP barabara zote zinakwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Matarajio yangu hawawezi kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami wakati huku bado. Kwa hiyo hili daraja likienda kukamilika miezi miwili ijayo au mitatu, kwa hiyo barabara hizi zote zitakwenda zinafunguka.
Tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa na sasa hivi tunaona sehemu nyingi watu wanahamasishana kuelekea kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Vipi katika eneo lako hili, zoezi hilo mmelianza kuhamasishana na mnatumia njia zipi?
Hamasa ni kweli, hamasa ipo. Hamasa ipo, na hata jana juzi tulikuwa tunabandika yale nini wanaita matangazo. Kwa hiyo matangazo yapo, lakini hamasa zipo na tunaendelea kama kawaida kuhamasishana daftari la mpiga kura. Tunaomba wananchi wetu na wakazi wajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura.
Wito wako kwa wananchi wa serikali ya mtaa ambao unaiongoza ni nini?
Wito wangu kwa serikali, wananchi wangu wa serikali ya mtaa ni kuhamasishana. Tuungane, tuwe kimoja, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu wa Luis.
Ni miongoni mwa miradi mikubwa kabisa ndani ya Mbezi Luis chini ya mwenyekiti Haruna Sebalua. Lakini pia tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanikisha na kutenga bajeti ya fedha yenye thamani ya shilingi milioni 273 kufanikisha ujenzi wa daraja hili. Lakini pia mwenyekiti Haruna Sebalua amesema daraja hili litachukua ndani ya miezi 5 kukamilika, lakini Mafundi wakiwa na spidi, basi ndani ya miezi mitatu daraja hili litakwenda kukamilika na wakazi wa Mbezi Luis wanakwenda kunufaika kwa kiasi kikubwa sana. Ni kilio cha muda mrefu zaidi ambacho kimepatiwa ufumbuzi. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka nikiripoti kutokea kwenye ujenzi wa daraja la Mtemi.